E bwana, jina jipya ambalo ameweza kupatiwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Blue Chawa ambaye anafahamika kwa jina la kama Baba Levo Fundi Majumba na ni msanii wa Bongo nchini Tanzania hapa pia. Ameamua kuweza kutoa ya moyoni mara tu baada ya kumwona mtu mzima Harmonize kuweza kushuka nchini Uingereza kwenda kufanya show, alafu show hiyo ikawa haikufanya vizuri wala haikujaza watu. Pia imepelekea Baba Levo kuingia katika Instagram live na kuweza kusema ya moyoni kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ameweza kuwaomba mashabiki kuhusiana na kumtuma Diamond Platnumz kwenda kuweka hali ya hewa nchini Uingereza mara tu baada ya kuonekana Harmonize kutokufanya vizuri katika miongoni mwa show zake ambazo ameweza kuperform, na inavyosemekana kwamba show hiyo ambayo ameweza kuifanya mtu mzima Harmonize ilikuwa na watu sio chini kama 100 hivi na kitu, kwa kutokana haikuwa na watu wengi sana wa kujaa na vitu vingine kama hivyo. Imepelekea pia Baba Levo kuamua kuingia Instagram live wakati yuko njiani kuelekea katika kipindi chake cha redio cha Wasafi FM, ndipo akambako akaamua kuingia katika Instagram live na kusema yalikuwa moyoni na kumuomba kwamba Harmonize aweze kurudi nchini Tanzania, aweze kupiga show zake katika mikoa tu ya hapa Tanzania. Moja ya mkoa ambao amependekeza ni Tandahimba pamoja na mikoa mingine ya hapa nchini Tanzania. Blue Chawa ambaye anafahamika kwa jina la Baba Levo Fundi Majumba amezungumza mengi kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi amemuomba Harmonize aweze kurudi. Lakini pia jengine ambalo aliweza kulizungumza ni kuhusiana na msanii mwenzake Ibra, ambako wote walisafiri kuelekea kufanya show huko nchini Uingereza, ambako imeonekana show ikiperformiwa na Harmonize pekee, hakuonekana Ibra katika show yoyote ile ambayo Harmonize alikuwa akiweza kuperform. Show hizo zilikuwa sehemu kama Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, ambako ndipo ambako aliweza kwenda kufanya show ya huko. Lakini pia inavyosemekana kwamba mtu mzima Harmonize aliweza kuomba show ya Wakenya, lakini mwisho wa siku show hiyo haikuweza pia kufanya vizuri na watu kuonekana kutokuhudhuria kabisa, swala ambalo lilipelekea mpaka wakala wake ambaye ameweza kumpa show hiyo kuweza kwama katika namna moja ama namna nyingine kulipia vifaa, lakini pia kuweza kulipia nauli ya kuweza kuwarudisha na vitu vingine kama hivyo. Moja ya vitu ambavyo vimepelekea na kuweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mtu mzima Harmonize na show zake huko ambazo ameweza kuzifanya. Lakini Baba Levo Fundi Majumba katika Instagram yake live aliweza kuzungumzia swala la Harmonize kuweza kutamka ama kuropoka kwa kusema kwamba yeye ni msanii ambaye anamiliki fedha nyingi lakini hajionyeshi, na vitu hivyo vimepelekea mpaka Fundi Majumba Blue Chawa kuweza kudai kwamba juzi kati Harmonize aliweza kununua cheni aina fulani hivi ya gold, hivyo cheni hile imepelekea kuionyesha katika mitandao ya kijamii na kuiposti na vitu vingine kama hivyo. Blue Chawa ameweza kusema kwamba yeye amedai kwamba hawezi kuonyesha mali zake. Imewezekaje kuonyesha cheni yake ile ambayo yeye mwenyewe amesema ni cheni ya goroka, haina thamani na imeweza kufungwa mataa kama vile ambulance na vitu vingine kama hivyo. Of course tunafahamu kwamba Blue Chawa amini Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, lakini ukiachana na uchawa tunafahamu kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anafanya kazi kwa Diamond Platnumz na kulipwa mshahara mrefu, na siku kadhaa zilizopita tuliona aliweza kupongezwa gari na vitu vingine kama hivyo na mshahara wake kuweza kupanda kwa kasi. Hivyo kila ambalo atakalinena lazima ataweza kumpa shavu Diamond Platnumz ili aweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kupata nafasi nzuri sana pale WCB, WC Nenga. Lakini pia moja ya watu ambao wamepelekea Baba Levo kuweza kuonekana kwamba ni mtu bora sana kwa sasa hivi ni Diamond Platnumz, kumpa shavu na kuweza kufanya vizuri zaidi. Na mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumpa shavu kwa sababu ni mtu ambaye muongeaji mzuri, lakini pia ni mfanyakazi bora zaidi.
Na pia Harmonize kabla ya kuweza kuvuka kuelekea nchini Uingereza kwenda kufanya show zake hizo, aliweza kuposti katika mitandao ya kijamii kadha wa kadha kwamba anakwenda kufanya show huko nchi za nje, na show hizo ziliweza kufanywa katika nchi tofauti tofauti, lakini moja ya show ambayo ameweza kuifanya siku mbili hizi ni show ya pale nchini Uingereza, na ndio ambayo show imeonekana kutokufanya vizuri na watu kutokujaa kwa wingi, swala ambalo limefanya paka Baba Levo kuweza kuingia Instagram live na kuweza kuongea maneno mengi ya ajabu. Lakini pia inavyosemekana mpaka sasa hivi hajarudi Bongo Tanzania kwa ukosekaji wa nauli ya kuweza kumrudisha mtu mzima Harmonize Hamonenga hapa nchini Tanzania. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya kwake Baba Levo Chawa wa WCB. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia Baba Levo ni miongoni mwa vitu vya Rayvanny, kwamba ni msanii pekee ambaye kwa sasa hivi amefanikiwa kuweza kufungua hoteli ama mgahawa mkubwa unaofahamika kwa jina la Havana TZ iliyoko hapa Dar es Salaam Tanzania. Na muda si punde wengi wao tunaweza kuhudhuria pale na kuweza kuona namna gani ambako mwamba ameweza kuvuka hatua moja na kuelekea hatua nyingine. Kikubwa ni kuweza kusapoti mziki wa Tanzania na kuweza kufanya vizuri sana katika miongoni mwa show ambazo zimeweza kutokea na nafasi kama hiyo. Lakini tumeona kwamba kuna show nyingi Harmonize ameweza kuperform vizuri na kuweza kubaki katika ajenda ya wasanii bora wa Tanzania wanaofanya vizuri. Lakini show hii design fulani kama vile upepo haukuwa upande wake na kuonekana kwamba watu kutokujaa sana na kutokuifuatilia sana show ile na vitu vingine kama vile. Lakini swali kubwa katika mitandao ya kijamii, watu wengi na mashabiki wengi wameamua kuuliza na wameonekana wakiuliza kwamba amepotelea wapi Ibra baada ya mtu mzima Konde Boy kuweza kusafiri na Ibra katika nchi hiyo na kwenda kufanya naye show, lakini mwisho wa siku ameonekana Harmonize tu akifanya show na sio Ibra tena, ambaye watu wengi walitarajia kwamba miongoni mwa show hizo Ibra naye pia angekuwa ni miongoni mmoja hapo ya msanii ambaye ataperform katika baadhi ya show kadha wa kadha. Lakini ukumbuke kwamba zima Harmonize ndiyo msanii pekee hapa nchini Tanzania ambaye ana nyimbo nyingi za design ya mapiano na ambazo zimefanya vizuri na mpaka watu wengi kumpa jina la kwamba yeye ndio msanii bora wa amapiano na ndio msanii ambaye anazijulia piano na kuzifanya vizuri zaidi. Lakini pia hizo hazikuweza kumsaidia kuweza kuperform katika majukwaa hayo makubwa ya huko nchini Uingereza. Inavyosemekana watu hao 100 na kitu kuweza kuingia katika sehemu hiyo na kuweza kushangilia, vibe ambalo ameingia nalo ni vibe la kuweza kufosi la kama vile watu walikuwa uwanja mzima, vibe fulani vila kelele mno ambalo limepelekea pia Baba Levo Fundi Majumba kuamua naye kutoa udaku ama kutoa ya moyoni kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Baba Levo ameomba ushauri kwa mashabiki lakini pia kwa wale wapenzi wa mziki kwamba sasa hivi nchini Uingereza na nchi jirani nyingine ambazo zimefuatilia show hile tumeweza kupata jina baya kwa kutokana kwamba tulitarajia Harmonize angefanya vizuri alafu hakufanya vizuri. Sasa ameomba mashabiki waweze kumpa majibu. Je, aweze kumtuma Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe amemtunuku jina jingine na kumuita Rambo katika swala mzima la mziki wa Bongo Flava. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya kwake Baba Levo Fundi Majumba. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Thank you, endelea kutufuatilia.